Amen. Haleluya. Umeelewa vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo watu kuondoka ni faida sio faida? Ni faida sio faida? Sasa angalia watu wa Mungu wa Kristo, tumehubiri hivi ni faida. Si ndio? Atoke hapa, anawasha tu simu hivi. Message inaingia na mpenzi wake. Babe, nimetafakari sana, nimeona wewe unifai. Nimeamua kukuacha tu, nitafute mtu mwingine. Ukipata mtu sahihi, mkubalie, olewa naye. Mimi kwa kweli hapana, sitaki tena. Pamoja na mafundisho haya, utamwona mtu akiweka kama ni begi, ameweka chini namna hii, ameinua mikono, ameweka wapi? Hapa na. Si ndio? Maanake amesahau kwamba mtu asiye sahihi anapoondoka anafungua mlango wa mtu sahihi kuweza kuja. Amen. Na hata sasa hivi inawezekana wewe kuna mtu anatamani kumdampo sasa hivi, unatamani kumwacha, lakini unashindwa kumwacheje? Usisubiri mpaka Mungu aje kuambia mwache. Ndio ujue ushakuja, mwache. Ila asiwe mume, awe mchumba. Sawa? Awe mchumba, sawa? Kwa sababu nina hakika 100% mapenzi ambayo Mungu hana amani nayo, ukiwa mtu wa Mungu unapata tu signal, unajua tu. Hata biashara, unataka kufungua biashara fulani, kabla hujaanza tu unakosa amani moyoni. Hiyo ni alama Mungu ashasema na wewe tayari. Kuna safari unataka kusafiri, umepanga safari na kila kitu, na wewe umepata kila kitu, ila tu kila ukitafakari na safari unakosa amani nayo. Ni Mungu ameshazungumza tayari. Don't go. Usiende. Amen. Narudia, kama kuna mtu aliondoka kwenye maisha yako, akupe nafasi ya kujitambua, afungue mlango wa mtu mwingine kuja, lakini pia atoe na nafasi ya kufanyaje, au utambue kabisa kwamba wajibu wako ufanyaje umeisha. Using'ang'anie. Kuna mwingine anasema sasa baba nabii, kama sasa ni mchumba amenipa mtaji, sasa nitamwachaje? Sitakuja kunyang'anya biashara. Kama Mungu alimleta kwa ajili ya jambo hilo, akiondoka hakuna vurugu zote zitakazojitokeza. Ila uking'ang'ania ataondoka kwa ubaya. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Kwa sababu kuna marafiki tulionao kazi yao ni kuturudisha nyuma. Wengi sasa hivi wana marafiki ambao wanamwambia hivi, twende club, twende kwenye pombe. Aisee, kuna sehemu fulani ukifika pale baa fulani, yaani watu wanakuhudumia vizuri, na ukihitaji kwenda naye mmoja unaenda naye. Twende telefoni pale, wanapika chakula kizuri sana. Lakini wewe ukimwambia hivi, twende kanisani tukamwabudu Mungu, anakuacha. Si ndio? Kwenye mema ukimwambia twende, hataki. Lakini kwenye mabaya wewe anakuvuta. Jiulize, nani anatawaliwa hapo, wewe au mwenzio? Twende kanisani, hataki. Twende kwenye kazi tukafanye kazi, hataki. Twende sehemu zote zingine zote za maana, hataki. Lakini akikwambia tu twende sehemu fulani, kuna mpira tukatazame mpira, upoteze dakika 90 unaangalia, wakati una jambo la kuingizia hela na unaacha jambo la maana, unaenda kukaa kwenye mpira unaangalia mpira ambao hata ukiwa tu nyumbani utakuwa unayapata. Mfano mimi sikwenda jana, sikuwa na muda tena TV, lakini najua Yanga amempiga Simba, najua. Mchungaji ndo anashangaa sasa hivi. Unaona sasa? Najua. Lakini sijapoteza hata dakika moja kuangalia. Kwa hiyo wakati watu wanashangilia, mimi namwekea Mungu kenchi kule juu, nang'ang'ana na bao kule juu. Nani ana faida? Mimi najua matokeo kama Simba amepigwa na Yanga, najua. Lakini kama haitoshi kama Simba, nimerudia kwa sauti. Najua kwamba Simba amefungwa na nani? Najua. Najua, si ndio eh? Lakini kujua huko hakukula muda wa kwangu mimi na Mungu. Kwa sio kila jambo lazima ulitilie bidii kuliendea, mengine achana nayo tu. Matokeo utayapata tu hapa hapa. Haleluya. Sio kila jambo sasa mlango na ajali na unaenda utakuta na wewe ajali huko huko. Kuwa na subira. Amen. Okay, jambo lingine. Na vitu vingi kidogo. Usipoelewa hapa sio utaelewa nini tena. Nikisema jukumu lao limeisha, namaanisha sababu ya uwepo wao kwenye maisha yako umeisha. Kwa sababu mimi kuwepo kwenye maisha yako kuna sababu. Mungu ameleta nibadilishe maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Maana yake nibadilishe namna yako ya kufikiri, namna yako ya kuwaza, namna yako ya kuamini, namna yako ya kuenenda. Nikishamaliza hapo, nikubadilisha vizuri, kaa vizuri. Hata nikiondoka sasa huwezi kutetereka tena. Kwa sababu na uhakika baba mchungaji, baba yako kiroho uko naye sasa hivi. Lakini Yesu sio naye. Jukumu lake lilishakwisha. Bwana wewe, muda utafika na wewe utakuwa umeshavuka kwenye viwango hivi ambavyo nakufundisha. Hata ukienda kwingine huko ukaishi maisha mengine, sina tatizo na wewe. Lakini jitahidi uachane na mtu vizuri, usiachane na mtu kwa ugomvi, kwa mabishano.
Ila ukilazimisha ndio mtachana vibaya. Kwa mfano mzuri tu. Natumia tu mfano. Mfano muda wa Jackie kuwa na sisi hapo umeisha. Ila yeye analazimisha tu. Mfano tu, analazimisha tu, analazimisha tu, analazimisha tu. Katika hali ya kulazimisha anatokea kijana anamlaghai Jackie, wanaanza mahusiano. Kwenye mahusiano hapo anambebesha katumbo, si ndio? Si ndio? Okay. Jackie anaamua kuondoka kwa aibu. Si ndio? Lakini wakati wa kuondoka kwa wema ulikuwepo, ila alifanyaje? Aling'ang'ania. Na mimi na sisi tukamng'ang'ania. Kwa hiyo anaondoka kwa aibu sasa, hawezi kurudi kutusalimia. Na sisi tukimuona tunamuonea aibu. Kwa nini? Kwa sababu tayari alishaanza kutii sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Jambo la mwisho, wanakusaidia kufanya maamuzi yako binafsi. Wanakusaidia kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yako binafsi. Wanapoondoka hao watu, wanakusaidia kuwa na maamuzi yako wewe binafsi. Wanapoondoka hawa watu, wanakusaidia wewe kuwa na maamuzi yako binafsi. Kuna watu tunavyoongea wana wapenzi ambao wakitaka kwenda kufanya kazi, mpenzi anamwambia usifanye kazi, anaacha kufanya kazi. Kuna watu ambao hivi tunavyoongea, ili afungue biashara mpya lazima kwanza mwambie mpenzi wake, ndugu yake, rafiki yake. Rafiki yake amwambie usifungue, anaacha. Kwa hiyo anabaki ni maskini, sio kwa sababu Mungu ametaka, hapana, yaani kwa sababu tu ya rafiki alinaye. Amen. Tayari Mungu amekusaidia kwa habari ya biashara fulani na unatamani kuifanya biashara, lakini umemshirikisha rafiki yako, amekwambia hapana, hii biashara iache, haifai. Na wewe unaweza kusema kwamba biashara ambayo inakuumiza kichwa na unajua ukiweka hela unatoka, lakini rafiki yako tu amekwambia haifai. Kwa hiyo kwa kuogopa kumkwaza rafiki yako, unaamua kuacha kufanya biashara. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba unashindwa kufanya biashara kwa sababu ya rafiki yako, sio kwa sababu hauna hela, sio kwa sababu hauna mtaji. Mtaji unao, biashara unayo, plani yote unayo, wateja unao, ila nani amesababisha usifungue biashara? Rafiki. Kwa hiyo anakuchelewesha kwenye hatima kubwa, anakuchelewesha kwenye mafanikio makubwa kwa sababu tu ya rafiki. Lakini akiondoka yule rafiki, anakupa wewe nafasi ya kufanya maamuzi binafsi wewe mwenyewe. Kwa hiyo atashangaa ameondoka mwezi huu, mwezi ujao anakukuta tayari ile biashara umeifungua na inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kurudi anaona aibu kwa sababu amekuchelewesha kwa muda mrefu sana. Usifungue biashara, usifanye hiki, usifanye hiki. Ila alivyoondoka ukafanya tu wewe mwenyewe, ghafla akili ikafunguka. Ukaanza kuwekeza, ukaanza kuwekeza, hatimaye anakuja anakukuta kwenye biashara ya kwako na mafanikio makubwa. Haleluya. Haleluya. Kuna watu kwenye maisha yao kabla ya kuwa na marafiki, biashara zao zilikuwa zinaenda vizuri, maisha yao yalikuwa yanaenda vizuri, wao walikuwa hawakomi mahali popote, na walikuwa wakipanga mambo yao lazima yatimilike vizuri. Lakini amekuta na rafiki fulani, mambo hayaendi. Ukipanga jambo tu, akijua tu ameliua. Na hakuna kitu kibaya kinachoumiza kama kuheshimu, yani kukataa jambo fulani zuri kwa ajili ya kulinda urafiki. Mfano mzuri, mke wangu anataka kusafiri kwenda kwa wazazi wake, lakini mimi namzuia. Kwa hiyo atabaki sio kwa sababu ananipenda, kwa sababu ya nimemzuia. Kwa hiyo hata kama nitakuwa naye, lakini moyo wake siko nao pale. Kwa nini? Kwa sababu nimetumia mtu mamlaka. Ila ukimpa mawazo vizuri, ushauri mzuri, akakuelewa bila kutumia nguvu, maana yake ni kwamba akiamua kubaki anabaki na moyo wake wote, akiamua kuondoka anaondoka na moyo wake wote. Sasa angalia, biashara ambayo unasubiri kuifungua wewe au biashara umeifungua ni akili yako na akili ya rafiki yako. Kama ni akili ya rafiki yako, akiondoka utaendeshaje wewe mwenyewe? Mfano mimi nakushauri, fungua biashara ya sheli, uza petroli, uza mafuta. Unanitegemea mimi, mzigo nitapata wapi? Nani anasema biashara, abiria, sio nini, ya wateja na kila kitu, nakupa mimi mawazo, si ndio? Alafu ghafla tu mimi nimeondoka. Niambie ukweli, hiyo biashara itaendelea? Haendelei. Lakini ile ambayo ulifungua wewe mwenyewe ukiwa unataka huko ndani, hata kama mimi nikiondoka, sitaendelea vizuri. Ndio. Sasa kuna baada ya kukufundisha haya, nataka nikufundishe kitu kingine cha msingi sana. Kuna vitu vinaoua ujasiri wa mtu kufanikiwa. Andika vitu vinavyoua ujasiri. Vitu vinavyoua ujasiri wa mimi kutoka hapa nilipo. Nikisema wewe kutoka hapo ulipo, namaanisha kuna maisha unatamani kuwa nayo na unatakiwa uwe nayo maisha, lakini unakosa ujasiri kwa sababu ya vitu fulani fulani.
Kuna wazo unalo, unataka kulifanyia kazi, lakini kila unataka kulifanyia kazi unakosa ujasiri. Kuna malengo unayo na unatamani kuyafanyia kazi ya malengo, ukikumbuka tu hivi vitu vinakukosesha ujasiri. Baada ya kusaidia umuhimu wa watu kuondoka kwenye maisha yako, sasa nikusaidie kupata ujasiri wa kuendelea bila hawa watu kwenye maisha yako. Kwa sababu tayari wameshaondoka, walikuwa wanategemea, sasa wameshaondoka, bahati mbaya au bahati nzuri, umebaki peke yako, utakuwa hauna ujasiri sasa. Sasa ulikuwa unategemea wao, ulikuwa unategemea kwenye mawazo, kwenye fedha, kwenye kila kitu, wameshaondoka. Utawezaje sasa kutoka hapo? Wakiondoka hawa watu wanakuachia vitu vinne. Jambo la kwanza, wanakuachia kujitambua. Kwa this time unakuwa unajitambua vizuri, si ndio? Si ndio? Mara baada ya wao kuondoka, wanakupa wewe nafasi ya kujitambua. Kwa sababu unajitambua vizuri, unafahamu kasoro zako, unafahamu mapungufu yako, unafahamu vizuri wapi ulikuwa unafanya vizuri na wapi ulikuwa unafanya vizuri kwa sababu yao. Unajua kwamba hii biashara nimefika hapa ni kwa sababu ya fulani, lakini haya mapungufu, hizi hasara nimezipata ni kwa sababu ya fulani. Kwa hiyo unajua sasa hivi tayari. Jambo la pili, kwa sababu ameondoka, ametengeneza mlango wa mtu mwingine kuweza kuja. Kwa sababu ametengeneza mlango wa mtu mwingine kuweza kuja, tegemea ujio wa huyu mtu mwingine kusaidia kutoka alipoishia yule kwenda kwenye hatua nyingine. Kama yule alikushauri ukafungua biashara ya milioni 1, Mungu anayemleta sasa hivi hakupi tena mawazo ya kufungua biashara ya milioni 1. Huyu wa sasa hivi anakuletea mawazo ya kufungua biashara zaidi ya milioni 1. Ndio mpango wa Mungu huo. Kama ni mchumba alikuwa anakupenda kwa sababu tu unamshauri vizuri, sasa safari hii Mungu akuletea kwa sababu unamshauri vizuri. Mungu anakuletea mchumba ambaye anakuambia na mipango na malengo ambayo mnatakiwa muwe nayo kama mume na mke kwenye familia. Kwa kuna faida za wewe kuondoka ili alete mwingine mzuri zaidi aweze kuja. Kwa mara baada ya huyu kuondoka, amekupa kujiamini, amekupa kujitambua. Jambo la pili, ametengeneza mlango wa mwingine kuweza kuja. Jambo la tatu, amefanyaje? Jukumu lake limefanyaje? Limeisha. Kwa anafungua mlango wa mtu mwingine mwenye jukumu lingine kuweza kufanya. Mfano, mimi Mungu alinitumia nikuponye malaria, lakini Mungu alinitumia nikuinue kiuchumi. Mungu aliondoa malaria, umeshapona tayari, unahitaji tena kupona malaria. Mungu anakuunganisha na mtu mwingine ambaye atakusaidia kwenye uchumi. Akifundisha masomo ya uchumi, unabarikiwa huko. Kwa hiyo ukiniangalia mimi wakati na malaria sina faida kwako. Lakini ukiumwa malaria utanikumbuka, nitakuponya. Yakiisha uko vizuri. Sasa malaria ni msimu. Unaweza kuumwa leo usiumwe baada ya miaka 3 4 usiumwe tena. Lakini uchumi ni kila siku. Kwa lazima Mungu akuunganishe na uchumi ili kila siku inuke. Amen. Haleluya. Okay. Vitu vinavyo ujasiri baada ya kuacha hao watu. Ndani ya kusaidia jinsi ya kuweza kuvirejesha. Jambo la kwanza, andika: usiishi jana leo. Usiishi leo jana, au usiishi jana leo. Sio kama umeelewa vizuri. Unaweza kuandika hivi: usiishi leo jana, au usiishi jana leo. Kwa maana ya kwamba maisha ya jana yameshakwisha tayari, yameshapita tayari, hayana nafasi kwenye maisha yako. Haijalishi uliyafaidi kiasi gani, haijalishi uliyapenda kiasi gani, maadamu jana imeshapita na yenyewe imeshapita tayari. Hauhitaji kuweka tena akili zako hapo. Kinachokufanya unashindwa kutoka kwenye biashara ulionayo kwenda kwenye biashara nyingine ni kwa sababu gani? Jana ulijaribu ukapata hasara. Kwa sababu hiyo unatembea na hiyo picha ya jana kwenye maisha yako. Kwa maana jana nilifanya biashara nikakwama, leo nikijaribu tena si nitapoteza mtaji? Bora nibaki na hela yangu. Kwa sababu unatembea na nini? Na jana. Wakati uko lini? Uko leo. Okay, mchumba wako umegombana, ameondoka. Mungu amefanya jambo jingine jepesi, kaleta mchumba mwingine. Lakini wewe ukitafakari maumivu ya mchumba wa jana, unapiga mahesabu, huyu wa leo anaweza kawa mbaya kuliko aliyeondoka, kuliko nimruhusu yeye aje maisha yangu, bora nikae mwenyewe. Usingo unakutesa, sio kwa sababu Mungu alileta mtu sahihi. Mungu ameleta, ila wewe kinachokuzuia yule mtu sahihi simkubali ni kwa sababu una picha ya lini? Ya jana. Jana alikuumiza, unajua na wewe atakuumiza vile vile. Kwa unakosa ujasiri sio kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya kuishi na picha ya jana leo. Okay, natamani kumfanyia Nathan mambo mazuri, lakini nikikumbuka jana nilimfanyia fulani akaniumiza, nakosa kumbariki Nathan kwa sababu tu ya mtu fulani wa jana. Lakini nitakaposema hivi, jana imekwisha kupita na mambo yake yote yamekwisha kupita, na ianza siku mpya, biashara yangu inaanza vizuri, naanza upya, haijalishi nipata hasara kiasi gani. This time nikianza, naanza na Bwana na sitapata tena hasara katika jina la Yesu. Hauwezi kubaki hapo ulipo. Kwa nini? Kwa sababu tayari akili yako ni mpya, unawaza upya, kila kitu ni kipya kwenye maisha yako. Mbinu Ambazo zilikupa hasara jana umeshaziacha. Sasa hivi una mbinu zingine. Kwa hiyo usiangalie jana kwa hasara, kwa sababu this time huendi na mbinu za jana, unaenda na mbinu mpya za leo. Kwenye ndoa ni hivyo hivyo, kwenye maisha ya kiroho ni hivyo hivyo. Ulimwomba Mungu jana akujibu jambo fulani, hajakujibu, ni jana. Je, leo umejaribu? Je, leo umejaribu? Inawezekana leo ndio Mungu anakujibu. Lakini wewe kila ukikumbuka jana nilifunga siku 3, Mungu hajanijibu, siwezi tena kufunga tena. Unapishana na muujiza wako kirahisi namna hiyo. Kumbe jambo ni rahisi tu. Okay, jana niliomba Mungu hajanijibu, ngoja nijaribu leo. Haleluya. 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 Kwa kutembea na picha ya jana ni kujifunga wewe mwenyewe kwenye boksi ambalo halina mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea ni wewe mwenyewe utakapoamua tu kwamba sasa natoka hapa. Haleluya. Kutembea na picha ya jana ni sawa sana kuingia kwenye mlango wenye kufuli la ndani, ufunge wewe mwenyewe, afu weke funguo, afu ite mtu wa nje akutoe. Inawezekana? Funguo unazo wewe mwenyewe, umejifungia mwenyewe ndani. Alafu uko hapo, jamani nakufa na njaa humo ndani, jamani joto humo ndani, lakini funguo unazo wewe mwenyewe. Kwa hiyo sio maamuzi kwamba jamani joto limenizidi. Kufuli liko wapi? Hili hapa, funguo hizi hapa, nafungua natoka. Ni hivyo hivyo kwenye biashara, ni hivyo hivyo kwenye ndoa na kwenye maisha yetu yote ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nadhani ugonjwa ulionao basi mpaka sasa hivi upo? Hapana. Huo ugonjwa sio wa leo, ni wa jana. Kwa ukiamua tu kwamba ugonjwa umekaa mwilini vya kutosha sasa. Kuanzia leo naamka na akili mpya. Sina uvimbe tumboni mwangu, natembea kwa jina la Yesu nimepona. Hauhitaji kuwekewa mkono, futa picha ya jana. Haleluya. Haleluya. Jambo ambalo linatesa watu ni kwamba wanatembea na matatizo ya jana mpaka leo wanayo. Mimi kuna muda mwingine naweza kusikia maumivu kwenye mwili wangu mahali. Nikasema okay, nasikia maumivu wapi? Sikiza vizuri wapi? Ni ya tumboni au ni ya wapi? Tumboni, okay. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Maana hujaniponya leo, ulishaniponya. Na hata sasa ni mzima. Amen. Hata kama nilikuwa najisikia vibaya, natoka. Nikiamini kwamba maombi niliyoyafanya yameshafanyaje? Katika hali ya kutembea, tayari shetani ananisoma, anasema jamaa ana imani kubwa. Yaani pamoja na kwamba anaumwa, kawaida atakiwa alale na ameshaomba tayari, asubirie uponyaji umfikie. Lakini huyu ajisubiri uponyaji umfikie. Huyu ameomba na amechukua tendo la imani, ameanza kutoka kitandani na ondoka zake. Katika njia ya kuelekea na safari, ugonjwa unakuachia. Hawezi kubaki hapo tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari akili yako ya jana umeitoa, umeweka akili nyingine mpya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Isaya ya 43:18 anasema hivi, usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari. Kwa nini? Ukiyakumbuka mambo ya zamani unazuia Mungu kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Hii ni Isaya 43:18. Nasema remember not the former things. Usikumbuke kabisa mambo ya zamani. Ni kweli daktari amenipima amesema nina moyo mkubwa. Ni kweli daktari amepima amesema, yaani ni ukweli. Kuna tofauti kati ya ukweli na uhalisia. Kiingereza tunasema hivi, kuna tofauti kati ya truth and fact. Truth and fact. Fact ni uhalisia. Fact ni uhalisia. No, truth ni uhalisia. Ukweli ni uhalisia. Ambao kwa Kiswahili tunasema truth and fact. Truth ni ukweli ambayo imekaa, truth na ukweli ni kitu kimoja. Uhalisia ni fact, kwamba huyu Festo hapa uhalisia wake kabisa ni nani? Ni Mungu, si ndio? Lakini fact, ukweli ni mwanadamu, si ndio? Naelewa vizuri eh? Kwamba ukweli kabisa huyu ametokana na nani? Na Mungu. Lakini uhalisia kumtazama ni mwanadamu. Amen. Sasa angalia, daktari amekupima amesema hivi, una uvimbe na huu uvimbe utakusababishia wewe labda kufanyia operation. Huo ni uhalisia wa vipimo vya nani? Vya daktari. Ni uhalisia. Hata kama ukatae, ni kweli uvimbe upo. Kichwa kinauma ni kweli, si ndio? Figo ni kweli ina shida, moyo ni kweli una shida, huo ni uhalisia. Lakini ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba Yesu ameshatuponya magonjwa yetu yote. Huo ndio ukweli pekee. Kama unachagua mwenyewe, unabaki kwenye uhalisia au kwenye ukweli. Mtu ambaye anapokea yule ambaye anabaki kwenye nini? Kwenye ukweli. Biblia inasema mtaifahamu ukweli, naye ukweli itawaweka huru. Kwa hiyo ni kweli daktari amesema, hajakosea, lakini mimi na ukweli mwingine kwamba Bwana ameshaniponya na magonjwa yangu yote. Sitaki tena kubaki hapa, natakiwa niende kwenye hatua nyingine ya imani. Bwana ameshaondoa magonjwa kwangu. Haleluya. Kwa hiyo ukitembea na picha ya mambo ya zamani ndio inayokutesa wewe.
Unataka kuamini kijaribu tu, si kujaribu tu. Sema hivi, daktari aliniambia mimi na vidonda vya tumbo si soda. Okay. Kweli ni halisia. Na nimeshakunywa mara nyingi naumwa vidonda vya tumbo. Na ni kweli. Pilipili je? Kweli. Ah, uhalisia huu. Si ndio? Kitu gani kingine kinakataa vidonda vya tumbo? Maharage kweli. Uhalisia huo, si ndio? Alafu sasa baada ya hapo sema hivi, ukweli unasema nini? Ukweli unasema hivi, mimi ni Mungu nikuponyaye na magonjwa yako yote. Kwa hiyo kama Mungu ananiponya na magonjwa yangu yote, maana yake vidonda vya tumbo vipo kwenye yote. Pressure ipo kwenye yote, kisukari ipo kwenye yote. Kwa hiyo Mungu ameshaniponya na magonjwa yangu yote. Leteni soda. Inakuja. Unaniambia soda, sikia. Bwana ameshaniponya na magonjwa yangu yote. Kwa hiyo nakunywa nikitegemea mimi ni mzima, usinisumbue, ukanywe soda. Unaweza ukanywa ya kwanza ukasema maumivu. Usiache. Ukiacha unasema hivi, azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Kwa hiyo ukizimia tu, umekunywa moja kama ya tumbo ukaacha, nguvu zako ni kwa hiyo kufanya unatakiwa ufanyeje? Unakunywa nyingine, nyingine, nyingine. Katika hali ya kunywa mara kwa mara. Unashangaa tu muujiza wapo. Pa. Utakunywa ya kwanza limeuma, ya pili limeuma, ya tatu kwisha habari. Inakuwa ni kawaida kwenye maisha. Mungu ameweka mfumo huo kwako. Uko hivyo. Unaweza kutasa ni picha lini? Mimi nilienda kuomba kazi nimekosa. Nimeomba kampuni nyingi sana hawanikubali. Kwa hiyo nahofia nikiomba tena sitapata. Hiyo ni jana. Jaribu tena leo. Nenda tena na leo. Jamaa, ile shule mimi nishaenda kuomba kazi, hawajanipa nafasi. Ile kampuni nimeshaenda hawajanipa nafasi, ni jana. Wakati jana umeenda, kuna mwenzako anaandika barua kuacha kazi. Kwa hiyo atakayeenda leo anapata nafasi. Ila wewe usipoenda, akienda mwingine anapata. Kwa hiyo utafanya nini? Keep going. Endelea kwenda. Endelea kwenda tu. Endelea kwenda tu. Utamwona Mungu kwenye maisha yako akitokea. Amen. Kwa cha kwanza kinachoua confidence au ujasiri wa kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako ni nini? Kutembea na akili ya jana au picha ya jana. Amen. Jambo la pili, andika. Na kama unaandika, unaweza ukaandika Isaya 48:18, 43:18. Kuisha kwenye ya nyuma. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usitafakari. Tazama nitatenda neno jipya. Kwa maana nyingine kwamba usipoyasahau mambo ya zamani, unazuia neno jipya kutendeka kwenye maisha yako. Lakini ukiyasahau mambo ya zamani, unaruhusu Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Jambo lingine leo kunyima wewe ujasiri wa kuendelea, nikiwa naenda kumalizia, ni aina ya mazingira yaliyokuzunguka. Unaweza kuandika mazingira yanayonizunguka. Mazingira yanayonizunguka. Mazingira yanayokuzunguka. Mfano mzuri, unakuta mtu ni mfanyabiashara, lakini anazungukwa na watu ambao ni mashabiki wa mpira. Automatic huwezi kufanikiwa. Unakuta mtu ni mwimbaji mzuri, anapenda kumwimbia Mungu, lakini watu wanaomzunguka ni watu ambao hawana hobi hiyo. Automatic wanaua kitu alichonacho. Unakuta mtu ni mwombaji mzuri, ni mtu ambaye akisema kwenye maombi akiomba, wewe unabarikiwa. Lakini ukimkuta kwenye mizunguko yake yote, yuko na watu ambao ni wa kawaida, wala hata sio waombaji. Hawezi kufanikiwa kwenye hilo. Watu waliokuzunguka wanaathiri maisha yako kwa nafasi kubwa kuliko mchungaji wako kanisani. Narudia tena, watu waliokuzunguka au watu wanaochangamana nao wana nafasi kubwa sana ya kuyaathiri maisha yako au ya kuyafanya maisha yako yawe kwa namna fulani kuliko hata mchungaji kanisani. Kwa nini mchungaji unaona Jumapili hadi Jumapili? Ikitokea sana labda Jumatano pia siku mbili. Lakini kuna mtu ambaye amekuzunguka muda wote, muda wote, shoga uko wapi? Rafiki yangu uko wapi? Ndugu yangu uko wapi? Hao ndio ambao wanaathiri maisha yako kwa ukubwa kuliko hata mimi. Kwa hiyo nikifundisha hapa wanaelewa, anasema kuanzia leo hii tabia mimi naiacha, kuanzia leo nachukua hatua nyingine, kuanzia leo ninabadilika, nimechoka kuwa mtu wa kawaida, nataka niwe mtu mkubwa. Hapa kanisani anakuwa hivyo. Akitoka tu huko nje, akitoka na rafiki yake wa kwanza, akimwambia ndugu yangu, leo nimeona sehemu, kuna sehemu moja hivi wanaangalia mpira na wanapata kinywaji kizuri. Twende rafiki yangu. Akikumbuka ya kanisani namwambia badilika, kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mzuri, kuwa mtu wa kuigwa. Lakini akiangalia rafiki yake wa karibu anamwambia twende, anasema ah, bwana nitafanya kesho, acha leo nikamtie moyo rafiki yangu. Anaenda huko, vya kanisani vyote vinamezwa, anakuwa na vyakula. Akirudi anaanza kujuta. Sasa nimepata faida gani? Nimeenda kule, sipata faida yoyote, nimemkosea Mungu, ila natengeneza. Kesho anaanza upya. Sasa kumbuka, kesho anaanza upya, lakini watu wanaomzunguka ni wale wale, wanamwathiri tena. Ukitaka kujua aina ya mtu ulivyo na utakavyokuwa baadaye, angalia watu ulionao kwa karibu. Yaani ukikaa na mimi kwa karibu hivi, utaiona picha ya kwako baadaye kutokea kwangu.
Kwani Yesu anasemaje? Duniani mnayo dhiki, ila jipeni. Hapa anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Na ninyi? Kwa hiyo tunashinda kwa sababu gani? Yeye amefanyaje? Kwa hiyo ukinitazama mimi sio unapata uhakika wa kuwa mtumishi kwa sababu wewe, kwa sababu uliye naye ni mtumishi, automatic na wewe unajiona ukiwa mtumishi. Haleluya. Nimeongea lugha ngumu hapo, eh? Yesu anasema hivi, duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa Yesu hataki ujipe moyo kwa sababu yako wewe. Yaani muangalie hiyo, useme hivi, Yesu ameshinda ulimwengu. Okay, basi kutokea kwa Yesu alishinda ulimwengu, na mimi nitaushinda ulimwengu. Kwa sababu yeye ameshinda, na mimi nitashinda. Kwa hiyo ndiye mtu ambaye unaye muda wote, uko na mshindi moyoni mwako, uko na mshindi kwenye maisha yako, yeye ambaye anaondoa magonjwa, yeye ambaye anaondoa dhiki. Kwa sababu uko naye, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa ni kama yeye. Watu waliokuzunguka, mazingira waliokuzunguka yanaathiri sana maisha yako. Angalia, una uwezo wa kuomba nusu saa, unaweza kuomba masaa, unaweza kuomba masaa matatu, masaa manne, masaa matano, lakini kwa sababu wanaokuzunguka hawajui kuomba, hawawezi kuomba, hawataweza kuomba masaa matano, hawataweza kuomba masaa mawili. Ila siku unachana nao, unakaa na waombaji, utajikuta na wewe mwenyewe unaanza kuomba. Jiulize, ulikuja hapo ukiwa hujui kuomba na dakika 5, dakika 20, lakini haya masaa tu ya kuwa pamoja kwa dakika chache yamekufanya leo una uwezo wa kuomba dakika 10, 20, 30. Jiulize, ungekuwa hauna watu wengine wanaokuzunguka ambao wana culture tofauti, wana tamaduni tofauti, maana ungekuwa na uwezo wa kuleta zaidi ya hapo. Ila nini uwezo wako umepotelea wapi? Kwa watu wanaokuzunguka. Haleluya. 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 Kwa watu wanaokuzunguka wanaathiri sana maisha yako. Lazima ujiulize, mimi nazungukwa na watu gani? Kama unazungukwa na watu waongo, uongo ni sehemu yako. Acha nakupa niangalie mimi. Amen. Amen. Kama unazungukwa na watu ambao ni walevi, ulevi hauwezi kutoka kwako, hauwezi. Tabia njema inaharibiwa na tabia mbaya. Tabia njema haiwezi kuharibiwa na tabia njema mwenzie, haiwezekani. Kwa ukikaa na mimi kama mimi ni muongo, uwe na uhakika tu utakuwa muongo kwa sababu unavuta kutokea kwangu. Amen. Kwa hiyo nimesema hivi, angalia, wewe ni rafiki wa hao ulionao au wao ndio rafiki zako wewe. Haleluya. Mimi hatua niliyofikia sasa hivi siwezi kumuita mlevi rafiki yangu. Ila mlevi ana uwezo wa kuniita mimi nani? Rafiki yake. Kwa nini? Kutokea kwenye ulevi wake ana kitu cha kujifunza kutokea kwangu. Lakini mimi kutoka kwenye ulevi wake sijifunzi chochote. Kwa hiyo akiwa na wenzake akisema hivi, Nabii Dennis ni rafiki yangu. Akiulizwa kwa nini rafiki yangu, anasema nikikaa naye anishauri niache pombe, si ndio? Lakini mimi nitamzungumzaje kwa watu kwamba rafiki yangu amesaidia dini, ameshauri nini? Sina. Angalia, ukitoka kanisani, mazingira ambayo unakuwa nayo kazini, kwenye ofisi zako, madukani, popote pale unapokuwa, umezungukwa na watu namna gani? Hao watu wanaamua future yako iweje. Ndio wanaoamua. Yaani hatima ya maisha yako haipo kwako, ipo kwenye mikono yao. Kwa sababu ni hivi, mimi hapa nikiamua kuwapotosha kama mtumishi wa Mungu kupitia neno la Mungu, naweza. Kwa hiyo unaona watu wanasomewa andiko linatafsiriwa tofauti na wanapigwa hela nyingi tu, si hapo? Mtu anasomewa andiko hapa anaambiwa Biblia imesema huwezi kumwona nabii mikono mitupu. Na ni kweli ipo kwenye Samueli wa kwanza. Huwezi kumwona na mikono mitupu. Kwa hiyo unataka kuona mimi 200,000. Na una shida ya kumwona nabii na unajua ukimwona tatizo lako linaishi. 200,000 ni kitu mbele ya tatizo. Nauliza, 200,000 ni kitu mbele ya tatizo? Sio kitu. Kama ipo utatoa. Lakini je, ni kweli kwamba hilo andiko linamaanisha hivi? Hapana, ila imetafsiriwa hivi. Kwa hiyo ukiwa na mimi kama rafiki yako wa karibu, na uhakika naathiri maisha yako. Kuna watu wanaongea huko mtaani, mara mtu akimuuliza wewe baba yako kiroho ni nani? Anasema Nabii Dennis. Anasema ndio. Hata unavyoongea tu hii imani ya Nabii Dennis, maana Nabii Dennis ana imani kubwa sana. Hii imani ya Nabii Dennis huko nje wanaambiwa. Amen. Siku moja Lawrence akiwa Dar es Salaam, akaingia kanisa moja hivi, wakawa wanafundisha mambo fulani fulani. Baadaye Lau akaambia wenzake, mimi bwana baba yangu hajanifundisha hivi. Kwenye kuhusiana na hili swala, baba yangu hajanifundisha hivi. Baba yako amekufundishaje? Akasema baba yangu amenifundisha hivi na hivi na hivi na hivi. Siku moja akawekea clip akamwambia angalieni kile ambacho nilikuwa nawaambia. Wakaangalia. Mwenzake mmoja akachukua namba mtandao anapiga, anambia mimi nimekufahamu kupitia Lawrence. Lawrence ana imani kubwa sana. Nilivyomuuliza yeye hii imani ameipata wapi? Akasema baba yake Nabii Dennis amemfundisha. Ndio wewe? Akamwambia ndio. Sio unaweza ukaona kukaa naye tu nimeathiri maisha yake kwenye eneo la imani. Sasa jiulize, wewe unayekaa naye kama ni muongo unaponaje? Kama ni mzinzi unaponaje? Kama ni mwasherati unaponaje hapo? Hauwezi kupona. Unaweza ukapona kwa maana ya vitendo usifanye, lakini huku ndani nia ipo. Na kinachomhukumu mtu sio huku nje, nia ya ndani. Amen.
Angalia mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12.